Ooh, yeah.
Hivi dhamira yako ni nini hasa Tarki?
Sina nafasi ya kutoa talaka. Wewe ni mke wangu na utabakia kuwa mke wangu.
Sasa mapenzi yanalazimishwa?
Mimi silazimishi mapenzi kwako, lakini naongea hivi kama mume wako.
Ndio sikutaki sasa.
Nadhani utakuwa umesahau. Umesahau wapi ulikotoka na mangapi uliyopitia.
Kwa hiyo ndo unafanya fimbo ya kunichapia?
Si fimbo ya kukuchapia, lakini wewe unageuza wema wangu mimi kuwa ni upumbavu tu.
Kwa hiyo ulinisaidia ili unitumie kingono.
Hebu acha upumbavu wewe. Hivi mimi ningekuwa nataka nikutumie kingono, ningekuoa kweli?
Sasa kwa nini unatumia kunisaidia kwako kama fimbo ya kunichapia? Au kwa nini kushirikisha familia? Hivi kuna ndugu yangu gani alikula mali yako wewe?
Hayo ndo makucha yako.
Sio makucha yangu, bali ni sura yangu pindi ninapotaka haki yangu. Tarki, sihitaji tena kuwa mtumwa wako. Nataka uhuru wangu.
Unataka uhuru wako ili ukaendeleza mahusiano yako na huyo mume wa mtu, si ndio?
Wewe haikuhusu.
Nisikilize. Taraka sitoi, na huyo jamaa yako nitajua mimi namalizana naye vipi.
Ooh, yeah. Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Kwa hiyo umeamua kuondoka kwa mmeo bila kumwaga.
Ndiyo mama.
Unadhani ni sahihi kwa kufanya hivyo eh?
Hata kama sio sahihi mama. Kwa vituko anavyovifanya ni sawa tu na talaka. Hivi mama, mwanamume akalale nje ya nyumba yake, alafu unamuelekeza basi kubali makosa yake, hayakubali. Anaonyesha kabisa anamtetea yule mzinzi mwenzie kweli.
Nisikilize nikwambie mwanangu Subira. Na vitu hivi viwili nataka nikwambie. Kabla ya kukwambia hivyo vitu, kuna swali nataka nikuulize. Unakumbuka kabla ya ndoa yako nilikuuliza maswali gani?
Maswali yalikuwa mengi, sikuelewa ni lipi ambayo umelilenga.
Kibuyu kisicho na mafuta hakimtishi mteja kilingeni. Na ukitaka kujua maana, basi muulize anayemaanisha. Na swali langu la msingi ilikuwa ni hivi: je, umehitimu mizungu ya kuishi na mmeo? Vipi? Nikupe jibu ulilotoa?
Nishakumbuka. Jibu lilikuwa mizungu ya mapenzi haina mpangilio. Nitashinda vita kukucheza mimi mwenyewe.
Uko wapi ushindi ulioniahidi? Na kwa nini unataka kushindwa sasa?
Mama, Ali mnyanyasaji.
Lakini ni mme wako na umemchagua wewe mwenyewe. Labda nikwambie tu Subira, kwa sasa wewe sina mamlaka ya kukupokea bila taarifa ya mmeo au talaka. Na katika mambo mawili ambayo nilitaka kukuuliza hapo awali, moja, unatakiwa urudi kwa somo ukafundwe.
Hivi mama, kwa nini unaendekeza tamaduni zisizo na maana?
Hizo tamaduni hizo unazoziona hazina maana ndio zinazokutesa kwa kukosa kuzijua. Labda nikwambie tu kitu Subira, kuna msemi unaosema ukitaka kumtawala Mwafrika basi mnyang'anye utamaduni wake, na Mwafrika na utamaduni wake. Ndio maana wanawake wanaenda mkoleni, wanaume wanaenda jandoni.
So unajifunza nini zaidi ya huo malaya?
Eh? Japo vita ya mapenzi inapigwa na watu hawa wawili kitandani, lakini maandalizi yake ni ladha tosha ya mchezo. Kwa sasa chakula kinaandaliwa kwenye hotpot, lakini enzi zetu ulikuwa unakiandaa kwenye chungu, tena kwa moto hafifu. Kwa sasa mwanaume anaambiwa nenda ukale chakula mezani, Huku ukiwa umevaa suruali ya jinsi. Zamani unavaa kanga hii moja tena kwa kushikwa mkono. Mwanamke unatakiwa kuwa na aiba bwana, sio kujiachia tu kama ng'onda aliyebanikwa. Unacheka.
La pili,
Cha pili, unatakiwa urudi kwa mmeo. Msungu jeuri, dawa yake somo hodari.
kwa mama mimi jeuri.
Mimi sina maana hiyo, bali mchezo wa kucheza na mwananyang'iti unakurudia shoga yangu.
Habari yako bwana.
Salama.
Naitwa Tari, mume wake na Kini.
Usikilize kitu gani?
Taarifa zako ninazo, na sio jambo la busara kama wanaume tukigombana kwa sababu ya mwanamke. Nina ombi moja kwako. Naomba achana na mke wangu.
Kwa hiyo ina maana mke wako ndo amekwambia kwamba nina mahusiano naye?
Siku zote mwizi hawezi kuja akakwambia kwamba anakuja kukuibia, iwe kabla au hata baada ya kukamatwa. Hivyo sio wewe wala yeye anayeweza kukubaliana na hili, lakini mimi najua. Leo nimekuja hapa kuongea tu, lakini siku nyingine ukiiona tena hii sura yangu hii, nitakuja kutenda.
Uko wapi?
Niko tu kwenye mizunguko yangu tu.
Ah, okay. Fanya uwezavyo basi uje.
Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo ila hatuwezi tukazungumza kwenye simu.
Basi sawa, haina shida, nakuja.
Haya, sawa.
Kilichokurudisha nini hapa?
Hivyo unakuwaje? Una roho gani? Kwani unapenda malumbano yasiyo na maana?
Kwa hiyo ina maana ulichokifanya unaona ni sawa?
Hata kama nimekosea, unapata faida gani kunisema mbele za watu? Au unaona fahari kunizalilisha?
Sikiliza nikwambie wewe. Unajua maana kudhalilishwa wewe? Unajua maana kudhalilishwa?
Unachokifanya unaona ni sawa?
Unaona hichi chumba? Hichi chumba sio choo kwamba unaweza ukaingia ukatoka. Na mimi sikunyanyua miguu yangu kuja kwa mama yako kuomba msamaha.
Unahisi nimekuja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe? Eh? Au unahisi nimekuja kwa ajili ya kubembeleza? Nipo tayari kwa lolote. Siwezi kuishi na mwanamume ambaye hawezi kuheshimu ndoa yake.
Ah, kwa hiyo ina maana unahitaji talaka, si ndio?
Ukiona inafaa ni sawa.
Nisubiri hapa hapa.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema.
Hivi mapenzi yanalazimishwa?
Hata kama dada, yule mwanamke mimi nampenda tofauti hata unavyofikiri.
Ndio hakutaki sasa.
Sio kwamba sikuelewi, lakini kuna muda hata nikikaa mwenyewe nawaza maneno unayoniambia, lakini nakosa maamuzi ya kufanya.
Hivi unajua sasa za kung'ang'ania mwanamke asiyekutaka?
Sister, yule mwanamke ni fundi. Yaani Ana vitu fulani hivi. Ni adimu kwa wanawake wetu wa baby I miss you, I need smartphone. Kiufupi ana vitu vya Kiswahili.
Sasa hicho ndo kinakutia uchizi mpaka unaomba talaka hutaki kutoa.
Kiukweli mimi bana talaka sitoi. Yaani niko tayari hata kwenda jela, lakini sio kumwacha yule mwanamke.
Sasa Kini alikuja hapa. Ujio wake ni kulalama kuhusu wewe, anahitaji talaka yake, wewe hutaki kutoa talaka. Mpatie talaka yake. Kama hicho anachokupa, wapo wanawake wengine watakupatia.
Kiukweli mimi bwana yule dem simwachi. Na kukubali kwake kuolewa na mimi, yani ndo alijichanganya kabisa. Nitakomaa naye mpaka anipende.
Ama kweli na kichawi, utakie kufa kwa mambo ya.
Alafu sasa nilichogundua kuna jamaa ndo anamchanganya. Sasa mimi yule namalizana naye muda sio mrefu.
Kwa hiyo Alli amedhamiria kukuacha.
Huo ndio ukweli mama. Anaamini kwamba akiniacha mimi atapata mapenzi mazuri kutoka kwa yule mpumbavu wake.
Lakini mbona fanani na mambo anayeyafanya?
Hayo ndo mapenzi mama. Alli sasa hivi amepata ujasiri wa kuniambia mimi simridhishi.
Ila mimi nina maswali ya kukuuliza. Maswali yangu nataka nijifunze kitu kutokana na changamoto uliyokuwa nayo, ili nijue nalifanyia vipi kazi hilo tatizo lako.
Mama, mimi matatizo tena.
Mtoto wa kike kuachika kwenye familia sio fahari, ni aibu kubwa sana, hasa kuachana kwa aina yenu. Na mwanamume ukimuona anamwacha mtoto wa kike kwa kigezo eti kuwa amridhishi, ni matusi makubwa sana. Tena sio matusi kwa mwanamke, bali ni matusi kwa familia yote iliyomlea.
Unataka kuniuliza nini mama?
Unampenda Alli?
Mama bwana. Sasa maswali gani?
We nijibu.
Ndoa naipenda. Lakini kinachonifanya nichukie mimi ni Alli hanipendi. Inanifanya mimi inanipelekea mpaka naichukia ndoa yangu.
Talaka aliyokupa kwake anaamini kuwa ndio talaka ya mwisho, lakini wewe ifanye kuwa talaka rejea.
Unamaanisha nini?
Subira wa kwanza alikuwa mpenda mambo leo, na hapo alipofikia anatakiwa kurudi Afrika ili kuyajua mambo ya Kiafrika. Labda nikuulize swali. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mzungu akifika kwa binti wa Kiafrika hataki kubanduka, awe mwanamke au mwanamume?
Mama bwana.
Ila kuna dada yako, mtoto wa shangazi yako, yeye alipata bahati sana ya kufundwa na somo hodari.
Mama, mbona hukuwahi kuniambia kama na ndugu yangu au shangazi yangu aliwahi kumwacha mtoto?
Hebu yaache haya kwanza, hebu nimtafute. Unakumbuka kuwa nishawahi kukwambia kuwa kuna dada yako ana changamoto kwenye ndoa yake?
Ndio nakumbuka anti.
Sasa amekuja na yuko tayari. Naomba uniunganishe na somo wako.
Ah, sawa. Lakini huyo ndugu yangu anaitwa nani?
Unaona sasa, haya mambo ya ndugu kutofahamiana ni mabaya sana. Anaitwa Subira.
Sawa. Itabidi nitafute siku tuonane, maana nadhani hata mimi atakuwa nijue.
Mama, huyo ndugu yangu anaitwa nani?
Anaitwa Kinilata.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda Chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda.
Hivi shoga yangu, unawapaga nini mabwana zako? Mbona wanakuganda kiasi kile?
Achana nao wajinga wale.
Sio masiala Kini. Hivi unajua wananisumbua kupita maelezo. Kama huyo hali ndo kawa mwao kabisa, anaongea maneno mazito.
Anasemaje?
Anasema anamwacha mke wako anataka kukuoa wewe.
Nini?
Anasema anataka kukuoa ila akasema nisikwambie.
Hivi una kichaa?
Kwani kuna ubaya akikuoa?
Ah, sikiliza sikitu. Mimi siwezi kuolewa na galasa kama lile.
Ama kweli uishi uone mambo. Sasa kama hutaki kuolewa na Alli, sasa kwa nini unaomba talaka kwa Tariki?
Wale wote sawa tu.
Usawa uko wapi?
Yaani hawana maajabu kabisa, wanajiangalia wao tu. Wakimaliza shida zao wanavuta shuka.
Kweli wewe Kini kiboko. Kwenye mambo hayo hutaki masiara kabisa.
Tena lile Alli ndo lijinga kabisa, eti inafikia kipindi ninataka kumwacha mkewe.
Sio anataka kumwacha mwanamke kaishaondoka.
Hey, na bado nataka ni vile visenti vyao vyote. Fundi mateso, mtoto anajua kucheza na mwili.
He, huyo mwingine tena.
Sasa kama upate unachokitaka, kwa nini usikitafute kwengine? Ng'ombe kufa mtoni kwa kiu ni uzembe wake. Hapasi kulaumiwa mchungaji. Yule mtoto fundi bwana. Kwanza ukiwa naye uchoki. Pili anajua thamani ya mwanamke. Kwanza
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda,
niambie baba la baba.
Poa, niambie.
Uko wapi? Nimekumisi.
Niko huko.
Baadaye nakuja.
Ya, poa.
uvishwa pete, ndiye uvishwa pete,
Huyo ndo mjanja wako.
We, yule mtoto fundi bwana. Sio yale mengine, majogoo ya kizungu. Yanashindia chipsi kuku. Sio kidogo tu, yanafoka kama chatu kaona mbwa.
Ndio maana napenda kukaa na wewe shoga yangu maana.
utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Kwanza ngoja.
Huyo ndo mjanja wako.
We, yule mtoto fundi bwana.
Yes, hello.
Habari yako fundi?
Samahani, mimi sio fundi.
Ninaposema fundi haimaanishi fundi wa kujenga ama wa kushona.
Kumbe
Fundi wa mahaba.
mbona sikuelewi dada? Unaitwa nani?
Ni mapema mno kujua jina langu Mateso. Nilikuwa naomba mimi na wewe tukutane.
Unajipya.
Ni lazima nijue anachokisifia Kini.
Oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo badilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda,